Baada ya polisi kanda maalum Dar es Salaam kutangaza operesheni kali dhidi ya madereva wanaolewa kupita kiasi, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke limewatia mbaroni madereva 15 baada ya kubainika wamelewa kupita kiasi na baadhi yao kusababisha ajali.
Madereva hao wametiwa mbaroni katika msako ulioanza majira ya saa 4 usiku katika maeneo mbalimbali, ambapo wengine walikamatwa baada ya kusababisha ajali, ambapo baada ya kupimwa na kipimo maalum cha kilevi walibainika kuwa na milimita kati ya 800 mpaka 1200 za kilevi. Kamanda wa kikosi cha barabarani mkoa wa kipolisi wa Temeke Solomon Mwandamilo akizungumza na Channel 10 amesema nyakati za usiku kumekuwa na ajali nyingi, ambapo wengi wao wakipimwa wamebainika wamelewa kupita kiasi.
Wakati mkubwa sana kwa kipindi cha sikukuu kuhakikisha kwamba ajali ambazo zinasababishwa na madereva walevi zote tunadhibiti. Kwa hiyo tumeanzisha operesheni kubwa sana. Operesheni hiyo inahusu na ukamataji ambao tunakwenda kuwafuata kwenye mabaa hao madereva walevi, tunawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria.
Kamanda Solomon amesema watu hao watashikiliwa mpaka siku ya Jumanne, ambapo baada ya uchunguzi kukamilika watafikishwa mahakamani na kuwaonya madereva wote ambao wataendesha magari wakiwa wamelewa kupita kiasi katika kipindi hiki cha sikukuu na mwaka mpya watakumbana na mkono wa sheria.
Ambao wanaendesha magari wakiwa wamelewa, hususan nyakati za usiku, kwamba kwa mkoa wa Temeke hatutakuwa na muhali wala huruma na dereva wa aina yoyote anayefanya vitendo vya kuendesha gari akiwa amelewa, na hao watakuwa ni mfano kwa wenzao. Sasa nitoe angalizo, kama kuna mtu anaona kabisa kwamba hawezi akasherehekea sikukuu bila kunywa pombe, basi ni vema aende baa na dereva mwingine mbadala.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kesho ni